Baada ya maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais mwaka jana, hii kodi ilishuka sasa, na kwamba mwananchi mwenye nyumba ya kawaida analipa shilingi 10,000 kwa nyumba moja, na mwenye nyumba jengo la gorofa analipa shilingi 50,000 kwa floor. Kama ziko floor 10 maana yake analipa shilingi 500,000, kama zipo floor 20 maana yake analipa shilingi 1,000,000. Kwa maana ya kila floor moja unalipa shilingi 50,000. Sasa imeshuka kwa kiwango ambacho tunaamini hakuna mwananchi ambaye atakuja kusema anashindwa kuilipia. Wito wangu kwa mwana Kinondoni yeyote anayomiliki jengo kwenda sasa kulipa kodi hii ili tusisubiri na kuchelewa baadaye kujitengenezea adhabu.
Hatuoni sababu ya kwa nini wananchi wasichangamkie fursa ambayo imetokana na nia njema ya rais wetu. Na pia kwa wale ambao pia wana malimbikizo ya nyuma, kwa sababu hii ni serikali sikivu, tunamaanisha kwamba watu waje, tunaweza utaratibu mzuri tu ambao tunaweza tukamruhusu huyu mtu akalipa kidogo kidogo bila kuathiri cash flow yake. Lakini pia niweze kuweka msisitizo tu kwamba tarehe 30 mwezi wa 6 ndio mwisho wa kulipa, lakini ili kuepuka foleni za mwisho wa mwezi, za mwisho wa mwaka, maana watu wengi wamekuwa na tabia ya kuja dakika za mwisho, ni vizuri wananchi wakaja mapema.
Lengo la serikali ni moja, kukusanya mapato ya kutosha ili iwe na uwezo mkubwa kwa kuhudumia wananchi. Halmashauri hao walikuwa wanakusanya kodi ya majengo na baadaye ikahamishiwa TRA, lakini bado lengo la serikali ile ile la kukusanya pesa za kutosha ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Na kwa sababu hiyo ndio maana hata mimi niko hapa, kwa sababu mimi na TRA, halmashauri na TRA hakuna tofauti, bado ni serikali ile ile yenye lengo moja la kuwahudumia na kuboresha huduma za wananchi.